Habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika michezo nchini Tanzania. Na leo nina taarifa kutoka ndani ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambacho kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuikabili Uganda katika mechi ya marejeano, ikiwa ni kuelekea michuano ya kufuzu kombe au michuano ya AFCON mwaka 2024 ambayo itafanyika nchini Ivory Coast. Na Taifa Stars, kumbuka kwamba kwenye mechi ya awali walicheza na Uganda na ikafanikiwa kushinda kwa bao 1-0, mechi ambayo ilifanyika nchini Misri. Lakini hivi sasa Taifa Stars wanakuja kucheza tena Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi sasa shughuli ambayo inaendelea ni kuchangisha wadau kuweza kutoa tiketi kama sehemu ya hamasa kuelekea mechi hiyo hapo. Lakini pia katika kikosi hicho maendeleo yake yanaendelea vizuri, na hii imethibitishwa na nahodha wa timu ya taifa, Taifa Stars, Mbwana Samatta, ambaye ameweka wazi kwamba wachezaji wote wa Taifa Stars wanaendelea vizuri na anamshukuru Mungu kwamba kambi yao iko poa, na anashukuru kwamba tayari kocha wa Taifa Stars ameshaongeza kikosi kingine kwa maana ya wale wachezaji wawili ambao hawakuwepo awali, kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe wanaosakata katika klabu ya Simba. Kwa anasema kwamba kuongezwa kwao kwenye kikosi anaamini itaongeza nguvu, kwa sababu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ni wachezaji wazuri ambao kwenye nafasi ya beki au nafasi ya ulinzi wanafanya vyema nchini Tanzania, na ikizingatiwa kwamba wamethibitisha wazi kwenye michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya klabu ya Simba, na wamesaidia mpaka imeweza kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini uwepo wao utasaidia pia Taifa Stars kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Uganda. Lakini pia amesema kwamba kikosi cha Taifa Stars wameshajiandaa kwa mchezo, wameshajiandaa vya kutosha, ikizingatiwa kwamba Taifa Stars wanahitaji kuandika rekodi. Wapo wachezaji ambao wanachezea Taifa Stars hivi sasa wanatamani kwenda AFCON kwa mara ya kwanza kabisa, lakini wapo pia wachezaji wa Taifa Stars ambao wanatamani kurudi tena kucheza michuano ya AFCON, kwa maana kwamba waliwahi kucheza hapo awali na hivi sasa wanatamani waweze kwenda tena kuweka historia kwenye michuano hiyo, ikizingatiwa wazi kwamba michuano ya kimataifa ni nafasi kwa wachezaji wa ndani kuweza kutengeneza njia ya kwenda kucheza katika mataifa mengine, kama ambavyo yeye amebahatika kutumia nafasi ambazo anakuwa anazipata, na hivi sasa ameandika rekodi ya kuwa Mtanzania anayesakata soka nchini huko barani Ulaya, na anafanya vyema sana. Kwa hiyo Mbwana Samatta amewaomba tu shabiki waweze kuhudhuria kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili waweze kuwapa nguvu wachezaji na waweze kutambua kwamba kuna deni wanalotakiwa kulilipa wazi kabisa kwa Watanzania. Akizungumza kuhusiana na ahadi ambayo imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo kwa kutoa zawadi ya milioni 10 kwa kila bao ambalo limefungwa, Mbwana Samatta yeye amesema kwamba anashukuru serikali kwa hilo, lakini wao kama wachezaji jambo ambalo wanafikiria mbele ni uzalendo kwanza, yaani taifa lifurahi, ya Tanzania iweze kuandika historia mpya. Hayo mengine yanayotolewa na serikali ni swala tu la ofa, lakini wao sio kipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ni kuiona Stars ikienda katika michuano ya AFCON 2024, na naamini Watanzania wote watafurahi katika hilo hapo. Sasa wewe unaweza kuniambia unaonaje nafasi ya Taifa Stars katika kundi lake? Kesho kipi kifanyike dhidi ya Uganda? Stars waweze kuibuka na ushindi wa mapema kabisa ikiwezekana, ili kile ambacho walikifanya kule Misri, ambapo walikuwa wanacheza kwenye neutral ground, Kwa maana kwamba mechi ilikuwa Uganda ndiyo aliandaa ile mechi. Kwa hiyo Uganda, Misri ilikuwa nyumbani. Stars nao walienda kule, wote walikutana ugenini, lakini kisheria ni kwamba Uganda ilikuwa nyumbani. Sasa kipi kifanyike Stars waweze kuibuka na ushindi? Maoni yako ni muhimu sana. Andika hapo chini na mimi wenzako pia wataweza kuyapitia na watajifunza kitu kutoka kwako wewe kama mfuatiliaji wa Umela Media. Lakini pia usiache kubonyeza neno subscribe, kwa sababu ukibonyeza pia alama ya kengele hapo pembeni itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kwa muda huo wote.